Mtazamaji wa Stein TV, mnamo Juni 13 mwaka 2023, kwa maana ya mwaka jana, katika mtaa wa Omkituli kata ya Kibeta manispaa ya Bukoba, lilitokea tukio la mauaji ambapo mwanaume anayefahamika kwa jina la Gervas Deusdedit alifanya tukio ambalo lilipelekea kifo cha aliyekuwa mke wake Conchester Kabantega. Baada ya tukio hilo, taratibu zote za kisheria ziliendelea kuchukua nafasi, na baada ya mwaka mmoja mahakama imetoa hukumu yake ambapo bwana Gervas Deusdedit amehukumiwa miaka 3 baada ya uchunguzi kuwa umefanyika na mahakama kujiridhisha kwamba mtuhumiwa ana makosa, basi amehukumiwa kwenda gerezani miaka 3. Na sisi tumefika hapa kwenye familia ya upande wa mwanamke kwa sababu maisha lazima yaendelee. Sisi tumefika kujua wamepokeaje hukumu hii, na baada ya kesi kuwa imefika mwisho, maisha yanaendeleaje? Wako watoto, wako wanafamilia ambao marehemu amewaacha, wakati huo mume wake akiwa tayari yuko gerezani. Maisha yanaendeleaje? Basi tumefika hapa, tumekutana na dada hapa, yeye atajitambulisha ni nani, lakini pia atazungumza baada ya hukumu hii, yeye ameipokeaje hili na mambo mengine. Poleni sana kwanza na tukio ambalo lilitokea mwaka wa jana la kuondokewa na ndugu yenu Conchester.
Asante, tumeshapoa.
Kwako Conchester alikuwa ni nani?
Ni mdogo wangu.
Okay. Kwa hiyo wewe ni dada yake.
Ndio.
Okay. Na baada ya kipindi kirefu cha mwaka mmoja takriban hivi, taratibu za kisheria zikiwa zinaendelea, mnamo tarehe 26 ya mwezi Agosti mwaka huu mahakama imetoa hukumu yake na mtuhumiwa mshtakiwa ambaye alikuwa mume wake sasa anakwenda gerezani kwa miaka 3. Kama familia, hukumu hii mmeipokeaje pengine?
Sisi kama familia tumesikitisha sana. Tumesikitishwa sana. Hukumu ya miaka 3 kwa mtu ambaye alifanya tukio la mauaji, miaka 3 ni michache, ambayo imetutia simanzi baada ya kurudi, yani tumeonekana kama vile ndio tumefiwa leo. Tumerudi katika simanzi kubwa. Gervas alifanya tukio la mauaji. Mtu ambaye amefanya tukio la kuua bila kukusudia hawezi kuua, hawezi kuosha mwili wa marehemu, hawezi kuvarisha nguo zingine, hawezi kubeba mwili kama alivyoubeba, hawezi kurusha nje ya eneo lile akionekana kwamba anataka kuondoa ushahidi, hawezi kuficha udhibitisho ule kama serikali ilivyokuja nani vyombo vya sheria vilivyofika pale, udhibitisho waliutoa sehemu mbalimbali ili kuja kugundua kwamba yeye ndo ni muuaji ndiye aliyehusika. Sidia ndo aliyefika wakiwa wa kwanza, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, na aliongelea kwa uchungu mkubwa. Lakini tunasikitishwa sana kutoa hukumu serikali kwamba imeona kwamba ndo yani katika makosa yake kwamba aliua bila kukusudia. Kama aliua bila kukusudia, ni kwa nini mwili ulikutwa nje? Alafu kwa mfedheheka akamrusha nje, akamfedhehesha, akamwacha uchi. Hilo ni kipengele ambacho ni kitu kingine. Kwa mfano kumfedhehesha mwanamke, tena mwanamke wako uliyezaa naye, ilikuwa ni kitu cha kumfanya kumweka katika hatia nyingine, kumpa adhabu ambayo tena ni tofauti na hiyo aliyoipata ya miaka 3, kwa sababu alimfedhehesha marehemu na yeye mwenyewe ndiye alimuua na akabeba akarusha nje. Kama kweli aliua bila kukusudia, kwa nini alifanya vile? Tukio jinsi lilivyotokea, bado kuna mtoto wake wa kwanza Catherine, ambao mimi wakati wanamuoji pale kituoni, walimuoji, ustawi wa jamii ulimuoji, akaonekana yeye ndo alikuwa shahidi wa kwanza, kwa sababu ni mtoto ambaye sio mdogo kivile, lakini aliona tukio na akaielezea na akaelezea. Wakasema kwamba watamuita awe shahidi, ndio shahidi aliyekuwa aliyepatikana na aweza akadhibitisha. Na wakanikabidhi yule mtoto kwamba niende niishi naye kwa ulinzi salama na kumlinda. Lakini mpaka leo, mpaka hukumu inatoka, Catherine hakuitwa kudhibitisha. Sasa je, itaonekanaje miaka 3 baada ya Gervas baba yao kurudi mtaani? Italeta picha gani mbele ya watoto? Watoto mpaka leo wanapoenda kucheza bado wanacheza mchezo ni ile ile. Baba alimuua mama, mnaona mama polisi wakambeba wakampeleka polisi. Ndio hiyo hiyo mchezo, hata kile kitoto kidogo bado kinacheza mchezo hiyo. Sasa je, wale watoto washikiliwe na nani? Nakosa jibu na nakosa la kusema.
Naona tunaomba mamlaka ya juu yaweze kuangalia kwa upande mwingine. Serikali ndio ina mamlaka ya kukata rufaa juu ya hili. Kama familia sisi, kama tungekuwa tunasimama kwa tuna kesi, tunafungua kesi, tungesimama sisi wenyewe tukafungua kesi, kesi ikaendelea, kwa sababu bado kuna sheria zingine ambazo zinaweza zikaendelea zikalinda na marehemu akapata haki yake. Bado na hata watoto angalau wangeacha hata mtoto wake wa kwanza akamaliza la saba akajitambua. Kesho na kesho kutwa anaweza kawalinda wadogo zake, kwa sababu huyu kaka akitoka gerezani labda ataoa mwanamke mwingine. Je, watakuwa wanaishije pale? Wataishi kwa upendo kwamba baba wanamkimbilia yule mama wa kambo, wanamfanyaje? Sasa tunaomba basi upande mwingine kuna mheshimiwa jaji mkuu anaweza kaliona hili, majaji wengine ambao wanajua sheria zaidi ya mauaji, kesi ya mauaji wapo tu wanajua wengi tu. Upande mwingine ndio hilo tu, mimi familia ndo
Na kwa kipindi kizima wakati kesi inaendelea, wewe ulikuwa katika nafasi gani pengine, ama wale wanafamilia ambao walikuwa karibu wakati tukio linatokea walikuwa wanahusika vipi, ukiacha huyu mtoto ambaye wewe unadhani ulikuwa unaishi naye kipindi chote ambacho kesi ilikuwa inatajwa mahakamani?
kwenye kesi. Sisi kama familia hatukuhusishwa kitu chochote kile. Hatukutaarifiwa kitu chochote kile, maana mara ya mwisho tuliwasiliana na mpelelezi aliyekuwa anapeleleza hii kesi, akasema atatutaarifu. Namba zetu za simu tuliacha namba za familia kama tatu. Ina maana hata kama akipiga moja isipopatikana, moja itapatikana, moja itapatikana. Na namba zote hizo hazijawahi kufanyaje? Kubadilishwa na kupokea simu yoyote ile kuhusiana na hilo. Hatukujulishwa mpaka hukumu imetoka, na baada ya kuja kutoka hii hukumu tumekuja kupata taarifa mama wa mvulana, mama wa mtumiwa, baada ya kutoka kupewa hukumu akarudi mtaani anashangilia, anasema kwamba ameulamba, amemaliza, ameshamaliza kesi, ameupiga mwingi. Miaka 3 sio mingi, kesho kutwa mtoto wake anafanyaje? Anarudi uraiani. Na watu sio kwamba watu wanaweza wakawachukia nyote, watu walirudisha taarifa, mimi ndio nikapokea taarifa huko niliko, nikaja kufuatilia kweli, nikakuta hukumu kweli imefanyaje? Imetoka. Kwa hiyo familia kama familia hatukuwa tunajua kitu chochote kinachoendelea.
Na pengine kama familia sasa, baada ya kutoridhishwa na hukumu ambayo imetolewa na mahakama, ni hatua gani ambayo mmeichukua ambayo ni mnadhani iko kisheria, ambao mnadhani inaweza ikalinda kile ambacho mnadhani ni sahihi? Ninyi mmechukua hatua gani
Asante. Familia kama familia, baada ya kuwa nimegundua nilivyopewa nakala ya hukumu, hapo hapo kwa msajili niliongea kabisa kwamba hiki kitu kilichofanyika si sahihi. Na yule sekretari wa nani, yule karani alichokisema akasema sisi tunafanya kazi kulingana na kilicholetwa kutoka huko chini. Basi sasa, lakini sikukata tamaa. Kesho yake niliamka asubuhi nikaenda kwa mkuu wa wilaya. Kwa wilaya nikajaribu kuongea naye, akanipokea, nikamuelezea na akasikitishwa na yeye, akaonekana kwamba kwa nini wametoa miaka 3, yani alionyesha ushirikiano huo kwamba naye alikuwa ajui kitu chochote kile, kama alikuwa aamini kama inaweza ikatokea hivyo. Ndio hilo tu.
baada ya hukumu kutoka? Baba amekwenda gerezani, lakini pia mama sasa ni marehemu, wako watoto, lakini pia pengine wako ndugu wa familia na watu wengine ambao walikuwa ni wanawategemea hawa watu wawili ambao sasa hawapo katika mazingira yao. Hali ikoje sasa hivi kwenye familia ya marehemu na mshtakiwa
Watoto niko nao mimi mwenyewe.
wote?
Ndio, wote watatu tangu tukio linatoka hapa tulikabidhiwa na mkuu wa wilaya akasema wabaki upande wa ujombani. Kwa hiyo watoto watatu wote ninao mimi mwenyewe tangu mwaka mmoja na miezi miwili hii. Ninao mimi.
Aha. Labda kuna watu wa mamlaka ambao wamekuja, labda watu wa ustawi wa jamii kuja kuangalia sasa inakwendaje, kwa sababu hilo swala linawagusa moja kwa moja, wazazi wote wawili hawapo sasa katika mazingira.
Hapana, sikuwahi kuona mamlaka yote yale inanitembelea au inanipigia simu. Ndio.
Sasa pengine wewe kama mwanafamilia ambao umeguswa moja kwa moja, ni kitu gani ambacho unahisi sasa tunapaswa kusaidiwa kama wanafamilia ili mzigo huu ambao pengine tumeubeba wa watoto, lakini pia wa kupotelewa na ndugu yetu, basi walau machungu yaweze kupungua kwetu sisi wanafamilia, ukiunganisha hili la kesi, hukumu ambayo imetoka, lakini na malezi sasa ya watoto ambao wamebaki. Kilio chako unakielekeza wapi?
Kilio changu nakielekeza katika serikali nzima au mamlaka yote ya juu, Watu wote walioguswa na msiba huu waweza kujitokeza kutusaidia kwa hili, na kwa sababu watoto bado ni wadogo, ukiangalia bado watoto wanahitaji msaada, na bado watoto walikuwa wanahitaji msaada nani, malezi ya mama hao. Ndio. Kwa hiyo kilio changu mimi nakielekeza hata kwa Mama Samia, popote pale alipo, anaweza akaamua hili. Hukumu hasa ndo inaleta shida, kwa sababu ndani ya mwaka mmoja kijana ameua, anarudi kijijini. Yaani hata mtazamo wa hali ya kwa haraka haraka watu sidhani kama wanaweza ukalipokea kama kulipokea vizuri. Watu wamelalamika sana, watu wameongelea mno juu ya hili swali hilo nani, wanasikitishwa. Sasa hivyo basi tunaomba basi wakate rufaa kesi, bado kesi mara paka haijafika, maana kuna ushahidi ambao unaweza ukapatikana zaidi ya kile walichokiona labda pengine, kwa kuwahusisha hata watu wa mtaani tu ushahidi, kama kesi inaweza wakaona ni hivyo basi wahusishe wananchi, watoe ushahidi wa ushirikiano, waone kabisa ni nani aliyekuwa na makosa. Wasimuandamishe marehemu kwamba ndo aliyekuwa na makosa kwa mtazamo wa kile kilichoongelewa kwenye hukumu, sivyo? Umeona kuna kitu ndani yake hapa, huyu muuaji aliua kwa kukusudia. Maana kabla ya kifo nilipokea message mimi kama dada yake akanitumia message, akaniambia lolote litakalonipata ni mama mkwe na mume wangu watakuwa wanahusika. Na hiyo ushahidi niliutoa pale polisi, nikampa mpelelezi. Sasa nashangaa hata hiyo yote hawakuona, hawakuchunguza kwa nini huyu marehemu alituma ujumbe kwa dada yake. Na kweli mimi nasoma message ya asubuhi, usiku wanaua kweli, umeona. Kwa hiyo ni kitu ambacho hata mimi mwenyewe wakati napokea taarifa hiyo, ina maana kweli huyu alivyokuwa ananitumia message kweli ilikuwa ni serious kiasi hiki. Umeona? Hilo tu ndo wametuumiza kwenye hukumu. Wangemweka hata miaka 10 tu, angalau hata binti yake angekawa amefanyaje? Amejitambua aliyeshuhudia tukio mwanzo mwisho.
Kwa majina naitwa Andochus Kabantega. Mimi ni kaka wa marehemu Conchester Kabantega. Mimi silaumu mahakama. Ni rufaa kupita kabisa kwenye mahakama. Serikali ikate rufaa katika hili, na labda wale mimi kutoridhika na hiki kitu kwa sababu mimi sikuitwa. Kwa sababu mimi nafikiri kwenye hatua za mwanzo nilikuwa napigiwa simu na watu wa polisi kule. Naenda pale narekebisha, kuna mahali kulikuwa kuna marekebisho tunarekebisha, na nalipiwa nani usafiri narudi nyumbani. Nilikuwa nachukulia mtu kama mtu muhimu pale. Lakini end of the day niko hapa mtaani, mimi nasikia kesi inaendelea kule, sipigiwi simu, siitwi, mpaka hukumu inakuja kutoka, mimi maneno nimeyasikia tu mtaani kwa watu. Mpaka kuja kuhakikisha kwenda mahakamani kuchukua nakala ya nini? Nakala ya hukumu. Na ni kweli ndo nikaamini kabisa kwamba hukumu imetoka, lakini cha kushangaza zaidi ni miaka 3, na inaumiza kabisa ukiangalia kwa haraka haraka tu inaumiza.
Mimi naitwa Godliver Kabantega, ni shangazi wa marehemu. Kwa kweli sijaridhika. Kitendo alichomfanyia mwanangu ni kitendo cha kinyama. Yeye kama wajachukua ushahidi wa mtoto aliyeona kile kitendo akahukumiwa bila mtoto kuwepo, kwa kweli na hilo siridhiki nalo. Nyoma amemdhalilisha mwanangu, amemuua, akamkalisha huchi, akamtoa nje kana kwamba anatoka kudanga, amebakwa na majambazi ndio amemuua.
Ni ombi langu mimi, ombi kwa wahusika, ombi kwa serikali, hasa ombi kwa Mama Samia ambaye ni mkuu wa nchi na ambaye sote ndiye kiongozi wetu, akitoa amri sote tunafuata. Ningeomba kama akisikia taarifa hii, angalau watazame hao watoto watatu walioachwa. Ni watoto ambao hakuna mtoto ambaye ameshafikisha miaka 8, ni watoto kabisa. Kwa hiyo angewasaidia akatoa kipaumbele chake kwao hao watoto watatu wakapata elimu. Mimi ndiyo ombi langu, na huo utakuwa msaada kwetu watu wa Kibeta, na huyo au vijana au watoto wanaweza wakaongoza hata nchi ya Mungu ni makubwa, lakini lazima wasaidiwe. Ninaomba sana Mama Samia, mkuu wa mkoa na wote wahusika waangalie watoto kwa upande wa